Tunapoelekea katika tukio la uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2024 hapa mkoani Kilimanjaro, ndugu waandishi wa habari, ninayo furaha kufahamisha umma wa Tanzania kuwa tarehe 2 Aprili 2024, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatarajiwa kutuongoza katika shughuli ya kuzindua mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka wa 2024 akimwakilisha Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Shughuli za uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa zitafanyika katika uwanja wa Chuo Kikuu cha Ushirika mjini Moshi, ambapo ndipo eneo tulipo hivi sasa. Ndugu waandishi wa habari, baada ya kuzindua mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka wa 2024, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atawakabidhi vijana wetu 6 walioandaliwa kutoka Tanzania bara na Tanzania Zanzibar jukumu la kukimbiza Mwenge wa Uhuru katika mikoa 31 yenye jumla ya halmashauri 195 za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa siku 195. Kwa kipindi hicho chote, Mwenge wa Uhuru utafanya kazi ya kuhamasisha amani, umoja, upendo na mshikamano wa kitaifa. Aidha, Mwenge wa Uhuru utawahimiza wananchi kushiriki shughuli za maendeleo ya kijamii na kiuchumi katika maeneo yao. Ndugu waandishi wa habari, Mwenge wetu wa Uhuru kwa mwaka huu umebeba kauli mbiu ambayo inasema tunza mazingira na shiriki chaguzi za serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Pamoja na kauli mbiu hii, mbio za Mwenge wa Uhuru zitaendelea kuelimisha na kuihamasisha jamii ya Watanzania kuhusu umuhimu wa uzingatiaji wa lishe bora, mapambano dhidi ya rushwa, mapambano dhidi ya VVU na ukimwi, mapambano dhidi ya madawa ya kulevya na mapambano dhidi ya ugonjwa wa malaria. Ndugu waandishi wa habari, mbio hizi za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu wa 2024 ni mbio maalum na za kipekee, kwani zinatimiza miaka 60 tangu zilivyoanza 1964. Aidha, mwaka huu wa 2024 ni mwaka wa kumbukizi ya miaka 25 ya Baba wa Taifa tangu alipoaga dunia mwaka 1999. Kimsingi, Baba wa Taifa ndiye muasisi wa Mwenge wa Uhuru, hivyo mbio hizi za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2024 zitafanyika sambamba na marejeo ya historia ya Baba wa Taifa kwa vizazi vya sasa. Pia mwaka huu wa 2024 mapinduzi matukufu ya Zanzibar yametimiza miaka 60 na muungano wa Tanganyika na Zanzibar pia unatimiza miaka 60 tangu ulipoasisiwa mwaka 1964. Ndugu waandishi wa habari, napenda kutoa wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Kilimanjaro, mikoa ya jirani na Watanzania wote kwa ujumla kujitokeza kwa wingi katika uwanja wa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi hapa mjini siku ya tarehe 2, yaani kesho, ya mwaka 2024 hapa Moshi, na kuungana na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2024.